Volume.
Are we opposing or
Ongeza volume, yeah. Endelea.
okay, are you getting me now?
Yes.
Yeah. So I think that I want to go direct to the point because your question was, are we supporting Finance Bill 2025 or are we not supporting it? And have we read it? Which is a very important question.
Yes.
Personally, I have gone through the finance bill and na nimechukua one, two, three things from the finance bill 2025.
Yes. Yes.
From the reading, I see that the proposers, they are not directly.
So before you continue, Gen Z, Gen Z, Gen Z, before you continue, hebu elezea watu, kuna wale ambao wanatusikiza hapo chini, hebu alafu wale ambao wako kwa platform, hebu elezea watu vile hiyo finance bill unaweza pata hiyo document through software ama hard copy, through soft copy ama hard copy, I'm sorry.
Yes, sir. Yes. Acha, kuna soft,
Hebu eleza watu, alafu Benso pia atatueleza.
yes sir.
Ehe.
Kuna soft copy online, eh?
Ehe.
Hata ukitype tu hata kwa simu yako, kila mtu sahi, watu wengi wako digital. Ukienda kwa simu yako ama kwa kompyuta, type Finance Bill 2025, Finance Bill 2025
Yes. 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 Kwa Google.
ya kwa Google,
Yes.
hata itakuja tu haraka sana, and then you download, eh?
Ah, yes.
Utaona imekuwa posted na Parliament of Kenya.
Una download kwa PDF, sio?
Yes, una download kwa PDF, utaiona.
Haya, kwa wale ambao walikuwa wanatafuta, ndio umeelezewa.
Kwa PDF, kwa PDF. Yeah. Yes, kwa PDF.
Endelea.
Yeah, so there are some things yenye nimepika hapo kwa Finance Bill 2025.
Yes.
One, the proposers, kuna venye wameficha hiyo taxation.
Yeah.
Wamejaribu kutupeleka that we need to amend some acts of parliament so that the government gets money from those amendments. For example, nimepick on three amendments.
Yes.
One, amendment ya kwanza from the Value Added Tax Act. Kuna kitu inaitwa Value Added Tax Act.
VAT.
The government wamepropose that this act ni yenye inahusu mambo ya essential goods, eh?
Ehe.
Like now the current finance bill that we are using, kama essential goods kama chakula nini nini haijawekwa kwa taxes, but now wanasema sijui kama unanipata, JAHOME.
Essential goods. Endelea. Nakupata vizuri sana.
Yes, lakini sasa wame propose that hiyo ikuwe amended so that clauses fulani sitolewe, ndio nafasi. Okay, saa hii as we speak, niweke clear, hakuna any essential good yenye iko tax exempted. Hata zile hizi kidogo kidogo, chakula nini nini, zote zimepewa taxes. Haya, tutoke hapo kwa hiyo Value Added Tax Act. Tukiende kwa hiyo value added tax pia wamepropose increase of VAT kwa hiyo from 16 to 18%. Haya, tuende act ingine yenye wanataka kufanya amendment inaitwa Excise Duty Act. Excise Duty Act wamepropose that section 2 and section 5 ikuwe amended. Eh? Hii act ni yenye inasimamia mambo ya online kama hii mambo digital money lending, money lended, kwa hiyo Tala nini nini. Wamesema hiyo money yenye unapewa inafaa ikuwe tax sasa, kwa sababu sasa kama ulikuwa unapata 20,000, sasa kwa ile yenye utakuwa unapata itakuwa tax, so you need more, you need to borrow more ndio labda upate pesa yenye inakusaidia kufanya kenye ulikuwa unataka kufanyia. So Unapata hiyo inaleta discrimination. Actually it's discrimination which is against the constitution, article 27 of the constitution yenye inasema ya kwamba people should not be discriminated. Kama wewe ni maskini unataka 10,000 yako, si upewe tu, mbona unyimwe kwa sababu hauna? So vitu kama hizo. Another amendment yenye inafaa ifanywe ni section 59A of the Tax Procedure Act. Tax Procedures Act, kulingana na venye wamepropose ni wanataka kudelete, kuna subsection inaitwa 1B ndio wanataka kudelete. Hii section inazuia Commissioner of KRA kuingilia akaunti yako, for example simu, privacy yako, simu, pesa yenye una transact kwa simu, kwa akaunti yako ni nini, inazuia, yani inazuia according to, as you know, constitution, article 31 of the constitution inazuia, inakupatia right to privacy. Kuna mahali mtu hawezi fika, lakini hii clause ikikuwa deleted, the KRA inaweza kuja direct kwa akaunti yako, kwa simu yako, M-Pesa, waone umetuma ngapi kwa hiyo nini, M-Shwari uko na ngapi. Wanaweza also enda mpaka kwa akaunti yako, waunganishe namba yako na akaunti yako ya bank, and then they will see how you do your transactions, and then from there maybe they will decide on ni pesa ngapi wanafaa kukata kutoka kwako. Generally kuna taxes nimeona hapo kama 11 of them yenye Wakenya tunaenda kuumia. Mara ya kwanza ni tax on newborn. Newborn, penye Mungu anakubariki na mtoto hivi watu wanashangilia hapo nje, jua unalipa pesa. Haya, kuna fuel levy. Fuel levy wameongeza plus 10 per liter. Hiyo ni proposal. Kuna ile ingine inaitwa diaspora remittance levy. Ukituma pesa nje, kama ndugu yako ama dada yako ako Tanzania, bla bla bla, hizo ma transaction hata zenye pia una receive, at the end of the day itakuwa taxed. Haya, VAT nimeongelelea, imekuwa increased. Pay as you earn, ile salary yenye unakatwa kwa mshahara yako, ndugu yangu, dada yangu, utaenda kukatwa. Sasa wanakata, imekuwa from 25% or 30% to 37.7%. Haya, kuna ingine inaitwa mazingira yenye ilikuwa inaitwa eco tax. Eco tax yani anything plastic, yaani hiyo ni kuchafua mazingira. Kwa sababu ya hiyo makosa utakatwa. Wameongeza taxes, eh? Kuna ile inaitwa green levy sugar tax. Green levy sugar tax imeongezewa hapo kwa sukari. Haya, kuna mobile money, hiyo nishasema imeongezwa by 1%. 1% ile mpesa yenye unapata 1%. Haya, kuna agriculture tax 5%. Hii agriculture tax inashika chai, coffee, avocado, hizo vitu kama hizo zenye utauza, so utakatwa hiyo 5%. Kuna land rate kwa landlords, kama uko na kaploti mahali imeongezwa by 10%. Na wale watu wako na malandi zenye ziko idle pia watakuwa wanalipia hiyo land rates ya 10%. Ya mwisho kuna kitu inaitwa internet access levy, wameongeza by 15% kwa sababu social media mko na mchezo sana, mnataka ku encourageana, mnataka kuongea venye serikali ni mbaya, lazima waongezee hapo. Hapo mmepigwa 15% tax on bundles, ndio usipate bundles ya kuongea kufanya civic education. Bundle hamtapata raundi hii, 15%. So ndugu yangu, kuna a lot of taxes na bado naendelea kupitia hiyo, ndio nijue exactly what maybe we could add to this, but Enyewe kuna taxes. Thank you. That's my submission.
Asante sana, asante sana. Haya, Engineer Professor,
Jahome, umesikia hiyo? I'm just complimenting what he has said.
nimesikia vizuri sana.
Eh?
Yes.
In the same area that I also came across when I read that thing.
Yes.
And our brother who is Gen Z, remember that's a Gen Z speaking. He has not even lied. Ndio nawaambia vijana wako rada. So you guys, I just compliment Jahome.
Yeah.
It is true what he has read. It is the same thing that I read, and I'm still even reading other things and interpreting them.
It is true because
Tuko na shida kubwa sana. I can tell you.
Hata alikuwa anazisoma wakati nilimpatia nafasi, alikuwa anazisoma, najua alikuwa anazisoma. Hiyo ni ukweli ya mambo, vile Gen Z amesema tutafinywa moso kwa bundles, tutafinywa kwa bundles, alafu access to our privacy, hiyo hatuwezi kubali. Hiyo ni very dunderhead behavior, hatuwezi kubali humu nchini.
Yes. Yes.
Kama ni akili ya Mbadi, Mbadi toa hiyo akili yako hapo.
Imagine,
Kama ni akili ya William Samoei Ruto, toa hiyo akili yako hapo. Hatuwezi kubali mtu access our privacy. Unaweza ingiaje kwa M-Pesa yangu na mimi ndio nakuwa na pin?
Yes.
Hiyo ni ujinga kabisa. Hatuwezi kubali vitu kaa hizo. Haya, Engineer Professor, akaunti yangu mtu anaingia vipi?
kwa kaunti yako bila kujua.
Engineer Professor, time ni yako.
Yes, na habari zenu.
Mzuri sana.